Mungu anataka toba. Mungu anaamuru toba. Toba ni nini? Ezekieli 18 mstari wake ni wa 30. Mungu anasema, nitawahukumu ee nyumba ya Israeli, kila mmoja sawasawa na njia zake, asema Bwana Mwenyezi. Tubuni, tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote, ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Hiyo ndiyo toba. Toba ni kutambua dhambi na kugeuka kwa ile dhambi. Kitabu ni Luka, Luka 19 mstari wake ni wa 10. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Yesu alikuja kutafuta, Yesu alikuja kuokoa kile kilichopotea, kile kilichopotea kwa uzinzi, kile kilichopotea kwa wizi, kile kilichopotea kwa usherati, kile kilichopotea kwa ulevi, kile kilichopotea kwa pornografia, kile kilichopotea kwa ngono. Mahali hakuna ndoa, mumeshikana, kitu cha kwanza munafikiria ni ngono. Kizazi kimepotea, umepotea. Wewe ambao unafanya masturbation, wewe ambaye unafanya masturbation umepotea. Yesu amekuja kutafuta mtu huyo. Yesu amekuja kutafuta yule anaenda kwa waganga, maana amepotea, ili ampe toba, ili akupe toba na akuoshe, akuoshe na damu yake. Mungu anakuambia geuka kwa dhambi zako, geuka kwa uovu wako. Mungu hapendezi na upuzi na ujinga. Jichunguze, njia gani za maisha yako zimejaa upuzi na ujinga? Jichunguze. Paradiso kuingia lazima uwe mtakatifu. Utakatifu ni lazima, damu ikuoshe. Hauna damu, sina damu, Yesu Kristo yuko na damu. Mathayo 26:28, Yesu anakuita utubu, alafu amini damu yake. Hii ndiyo damu yangu ya agano, hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Mungu anataka toba. Mungu anataka toba. Mungu haipendi njia mbaya. Mungu haipendi maovu, dhambi. Na Mungu jina lake moja kwa Ibrania 12:29 ni moto ulao. Jina la Mungu ni moto ulao, na ni jambo la kutisha. Waibrania 10:31 ni jambo la kutisha kuanguka mikononi mwa Mungu. Mungu ni moto ulao, kuanguka mikononi mwake ni jambo la kutisha. Unaishi maisha gani? Unamwishia nani? Leo ukiondoka duniani, mimi na wewe ukiondoka leo duniani, utasimama mbele za Mungu. Unafikiri Mungu atakufanya nini? Je, umetubu dhambi zako? Je, umemwamini Yesu Kristo? Je, umeoshwa dhambi zako? Je, unaishi maisha masafi, maisha matakatifu ndani ya Kristo Yesu? Muda tu umepita, kuna mtu amejirusha kwa maji. Muda umepita tu, kuna mtu ameruka kwa maji, Mungu akamsaidia. Kuna kitu unafaa ujue, Mungu yuko na ziwa la moto. Kwa ziwa la moto hautaogelea, kwa ziwa la moto hautaogelea, utachomeka milele na milele na milele kwa ajili ya dhambi.
Mungu yuko na ziwa la moto. Kwa ziwa la moto utaogelea. Unaweza ruka kutoka kwa feri ukaingia kwa maji na ukaogelea, lakini kwa ziwa la moto. Ufunuo 21:8, Ufunuo 21:8. Waoga wataingia kwa ziwa la moto, wazinzi, wachukizao, waabudu sanamu, washerati, wafisadi, walevi, watu ambao wanaenda kwa waganga. Mungu ameweka ziwa la moto, mpendwa. Mungu hataki kukuchoma. Ndio maana nakwambia kwanza unafaa usikize Injili, utubu dhambi zako, ugeuke kwa vyote ambavyo ni chukizo. Chochote ambacho ni chukizo, ondoka huko. Chochote ambacho ni uovu, ondoka huko, kwa kukiri, kwa kusema maovu, kuyawacha kwa uwezo wa Mungu, kuendelea kusikiza Injili na kuiamini damu ya Yesu Kristo na kudhihirisha imani kwa ubatizo wa maji mingi na kuishi maisha matakatifu. Mungu hafanani na babako, Mungu hafanani na babangu, Mungu hafanani na serikali ya Kenya. Mungu hafanani na serikali ya Kenya, maana unaweza kutoa ongo na ukapenya. Mungu hafanani hivyo. Wapendwa, mahali tunaelekea, mahali unaelekea, ukiwa mwenye dhambi utahukumiwa kwa haki kama mwenye dhambi. Paradiso hakuna ongo inatembea. Paradiso hakuna ongo inatembea. Nchi iko na ongo nyingi, ufisadi ni mwingi, lakini mpendwa, usijidanganye. Maisha ambayo unaishi hapa Kenya, maisha unaishi hapa duniani hayafanani na paradiso. Paradiso hauongi, paradiso hauongi. Geuka kwa njia mbaya, geuka kwa njia mbaya. Mungu ni mtakatifu na anakuambia ugeuke. Unalala na bibi wenyewe, wewe nani? Wewe unalala na bwana wewe mwenyewe, wewe huyu wewe unalala na malaya, unajiua mwenyewe, unajiua mwenyewe. Unaangalia pornografia, uko kwa masturbation, wote ni uchafu. Dhambi ya siri utaifanya, lakini Mungu anakuangalia. Dhambi zote za siri duniani, mbinguni ziko public na zinaandikwa na utahukumiwa nazo. Kabla hiyo siku ifike, Mungu anakuambia geuka. Yesu alitolewa ndio, Yesu alitolewa ndio, na ndio maana tuko hapa, maanake Yesu alitolewa na Mungu atamregesha Yesu mara ya pili. Na kabla haja anasema wanadamu wageuke kwa mshabaha. Yesu atakuja, ndiyo atakuja. Yesu atarudi, ndiyo atarudi. Angekuwa arudi, hatungekuwa mahali hapa. Yesu anarudi, na kabla arudi naomba utubu. Mungu anakuambia geuka kwa mshabaha, ondoka kwa dhambi, ondoka. Luka 19 mstari wa 10. Yesu alikuja kutafuta, Yesu alikuja kutafuta na kukiokoa kile kilichopotea, kilichopotea. Umepotea kwa mihadarati, Yesu anakuita, anakuambia tubu, yamini Injili utakaso, Roho Mungu aiko ndani, uishi maisha matakatifu. Mungu anataka toba, Mungu anataka toba.